Katika kitabu cha Samueli wa kwanza, huo mlango wa 30 mstari wa 6. Samueli wa kwanza mlango wa 30 mstari wa 6. Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 30 mstari wa 6, Biblia inasema hivi: naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu waliosononeka. Kwa maana nafsi za hao watu wote waliosononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Na mimi nataka niseme asubuhi ya leo, jitie nguvu kwa Bwana Mungu wako. Bwana asifiwe. Jitie nguvu. Nasema na mtu mmoja hapa ambaye umeamka, yani huelewi, unaona maruweruwe, ume give up, unaona kuvunjika moyo, unaona kukata tamaa, unahisi kuchoka, unahisi kutokuendelea tena. Yani unahisi kutokuendelea tena kwenye familia, unahisi kutokuendelea tena kwenye ndoa, unahisi kutokuendelea tena kwenye biashara, unahisi kutokuendelea tena kwenye siasa, unahisi kutokuendelea tena kwenye huduma, unahisi kutokuendelea tena, unahisi kama ningesema hapa ningesema umefika kwenye point of no return. Unaona kama basi, yani ni kama kila kitu kimejaa, hakuna tena kitu kinaingia ndani yako, ni kama kila kitu nafsi yako imejaa. Sijui huyo mtu yuko hapa au yuko nje au yuko wapi, lakini jambo moja nimeambiwa asubuhi ya leo, jitie moyo, jitie nguvu, sio tu kujitia moyo, jitie nguvu kwa Bwana Mungu wako. Inawezekana nafsi yako imechoka, lakini Mungu na mkono wa Mungu haujapungua katika maisha ya kwako. Bado mkono wa Mungu una neema na una uwezo katika maisha ya kwako. Oh my God, ungempigia Bwana makofi mengi. Pigie tena Mungu makofi yanayoeleweka ya shangwe. Hallelujah. Umepata financial crisis, umepata economic crisis, umepata family crisis, una msukosuko wa kiuchumi, una msukosuko wa kifedha, una msukosuko mkubwa wa kifamilia, na ume give up, unajisikia kuchoka na kukata tamaa. Jitie nguvu kwa Bwana Mungu wako. Jitie nguvu kwa Bwana Mungu wako. Jitie nguvu kwa Bwana Mungu wako, maana Mungu amenena, na yeye si mwanadamu hata aseme uongo. Atafuta kila chozi katika macho yako. Can you imagine? Unafikiri kwamba wewe ni mtu wa kwanza kupitia kwenye msukosuko mgumu namna hiyo? Daudi alipitia, na mimi namshukuru Mungu sana katika watu ambao wamenifundisha juu ya managerial skill, management na challenge ambazo kiongozi anaweza akakutana nazo ni Daudi. Wameondoka mjini, Wamaleki wamekuja, wamechukua wanawake wote na watoto wote, mji mzima. Wanaume wamekuja, hakuna wake zao, hakuna familia. Watu wana uchungu wa mauti. Na katikati ya uchungu akatokea mtu mmoja mwenye fitina. Ni kama unatupa kiberiti kwenye gesi au unatupa kiberiti kwenye petrol. Akasema Daudi apigwe na mawe afe. Saa hiyo hiyo, huyu ndiye ametuletea matatizo. Kama sio Daudi sisi tusingeenda kupigana vita. Apigwe na mawe, apigwe, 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 apigwe. Yaani hivyo. Lakini Daudi wakati wale wanakusanya mawe akajitia nguvu kwa Bwana. Sasa kuna wakati ambao kwenye managerial skill, kwenye uongozi, kuna mahali ambako hisia na akili za watu zinagawanyika na zinasimama kinyume chako. Kama kiongozi unafanyaje? Kama mtu ambaye umepewa mamlaka, authority, umepewa kuongoza, unafanyaje kwenye mazingira kama haya? Wakati mwingine napozungumzia uongozi, sio lazima uwe manager wa kampuni, lakini tu kwenye familia. Na wakati familia inagawanyika kihisia, inagawanyika na kuna watu wanakuja wanafitini. Yani wakati unajaribu kutengeneza, mtu anakuja tena anapandikiza mbegu humo ndani. Na ile jambo lilotokea na lile pale na huyu Freemason. Yani hivyo. Kwa hiyo Petroli na moto unatupwa katika petroli ambayo inataka kulipuka. Na wewe ni mama au ni baba, familia inapogawanyika kihisia, unasimamaje katika kutatua hilo tatizo ambalo lipo katikati yako? Moja kabisa ni kujitia nguvu kwa Bwana. Jitie nguvu kwa, hakuna namna, jitie nguvu kwa Bwana. Hilo tu, jitie nguvu kwa Mungu. Manake kwanza wewe ushakuwa dhaifu, usha give up, ushaona mashaka, ushajipatia hizo tunasema ushajipatia hiyo self doubting, ushajionea mashaka binafsi. Kwa hiyo wakati mwingine ni victim, lakini dawa ni moja tu, jitie nguvu kwa Bwana. Oh my God, oh my God, oh my God. Mtu mmoja alikuja hapa akaniambia nyumba yetu inauzwa, na ni mama. Akaniambia nyumba yangu inauzwa, mume wangu ameparalyze, huu ni mwaka wa 13 ninamlelea kitandani, anahitaji huduma zote, figo zimefeli, na hakikisha nampeleka kila mara kwa hospitali mara 3 kwa wiki kwenda kubadilisha damu au kusafisha damu. Halafu nina watoto wanasoma, watoto watatu wako shuleni na ada imeisha, nimerudishiwa watoto nyumbani, na yule baba anahitaji huduma, na kwa sababu hiyo nilikuwa na mkopo wa biashara, nyumba inataka kuuzwa, sio inataka kuuzwa, nimepangiwa tarehe ya kuuzwa, nyumba ishawekewa ribbon na mabroka wako pale, na mimi nina mgonjwa huyo na watoto. Sasa mchungaji, nimekuja jambo moja tu ofisini kwangu, akaniambia nimekuja tu uniombee nife. Mimi nafikiri nipumzike kabla ya huyu baba, kwa sababu sioni tena mahali pa kwenda. Biashara zimekufa, miradi imekufa, nyumba tu ndio iliyobakia, na tulikuwa tuna bond bank na hivyo. Kwa hiyo mimi tena basi na nimefika hapa, yani uniombee tu, sitaki uniombee chochote, niombee nife. Nikamwambia hapana, wewe hutakufa, utaishi na utauona wema wa Bwana kwenye maisha ya kwako. Nisaidie kumpigia Mungu makofi mengi. Akaniambia sioni tena njia. Wapendwa, hivi kuna wakati ulishapitia wakati mweusi? Hivi kuna wakati ambao ulishakuwa na maswali kwenye kichwa chako? How? When? Where? Hivi umeshawahi kufika mahali ambako hauoni mbele, hauoni distance ya mita 1 kutoka mahali ulipo, namna gani maisha yako yanaenda tena? Na Mungu akusaidie sana. Kwa hiyo nikamwambia hapana, tukaomba. Nikamwambia Mungu, huyu mama amekata tamaa, lakini sasa amefikia mwisho wa akili zake. Ninakuomba ujitukuze we mwenyewe. Nikamaliza kumwombea, hata kufunga macho, alikuwa ananiangalia usoni tu, ananitizama mpaka nikamaliza amen. Akaniambia sawa. Kwa hiyo nikakaa naye kwa counseling, nikamwambia Mungu atakupigania. Jinsi Bwana atakavyoibadilisha taabu yako mimi sijui, lakini kwamba ataibadilisha ninajua, tena ni hakika ya kwamba Mungu ataibadilisha taabu yako. Tukazungumza, nikamfanyia counseling, lakini nikamwambia anyway, nina mtu mmoja ambaye ametoa sadaka yake ya kisheria kwenye taasisi ya haki za binadamu, anaweza kukusaidia angalau kuona huo mkopo ni wa aina gani. Nikamuunganisha na advocate mmoja mdada, nikamwambia hebu kamuone. Na kweli akatoka hapa akaenda akamuona. Ameenda kumuona, watoto wake akampigia simu, kuna mgeni yuko nyumbani. Alipofika siku ile ile kabla jua halijazama, siku ile ile kuna mgeni yuko nyumbani, ni rafiki yao wa zamani, walikuwa wanaishi naye Dodoma, wameachanaga siku nyingi, yani wana miaka zaidi ya 20 hata hawajawahi kuwasiliana. Rafiki wa familia amesikia tu kuja kumsalimia yule baba ambaye amepooza, ambaye pia ana shida ya figo, amekuja kumuona. Amefika pale na kusema mtafuteni mama yenu aje. Mama anatoka huko kwa wanasheria, amechanganyikiwa, anafika nyumbani. Yule baba anamuuliza, naomba uniambie tu, nilikuwa nimekuwa na biashara na masafari na nini, lakini leo nimekukumbuka tu.
Hebu niambie unapitia changamoto gani? Akamwambia kama unavyoona hilo tangazo hapo, nyumba inauzwa kesho kutwa. Akamwambia kwani ni bei gani zinahitajika? Oh, tunatakiwa marejesho, tuna mkopo mpaka sasa tunadaiwa karibu milioni 35, si tuna kitu gani kitu gani? Yaani yule baba akamwambia naomba akaunti yako. Kwanza akamuingizia milioni 70, alafu akamwambia naomba ulipe mkopo na hizo nyingine zikusaidie kwa ajili ya matibabu na vitu vingine kabla jua lile halijazama. Ndivyo Mungu anavyotenda. Alafu akaenda akamwambia mambo mengine nitaendelea kukusaidia. Nataka nikwambie alibeba mpaka yule dada alikuwa anafanya biashara, yule mama, mpaka Mungu akamsaidia akarudi tena kwenye line. Unajua kuna wakati unatoka barabarani unajikuta huko nje ya biashara kwa sababu ya mtaji, lakini alirudi tena kwenye line na baadaye akapata financial freedom na economic freedom, na Mungu akamwezesha akavusha pale, watoto wakaenda na mgonjwa akaendelea kupata matibabu na nyumba yao ingalipo mpaka kesho. Kwa nini? Ndivyo Mungu anavyotenda katika maisha ya watu. Mungu atakushangaza. God will surprise you in the name of Jesus. Wako wapi watu wanaosema nitashangazwa na Mungu? Alimshangaza Yakobo, alimshangaza Isaka, alimshangaza Danieli, alimshangaza Yusufu, alimshangaza Ibrahimu, lakini alimshangaza zaidi Sara. Mayai yalipoisha, the point of no return ya Sara, hapo ndipo lilipozaliwa taifa la Israel. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu akushangaze na mbingu zikushangaze. Kile ambacho kitatokea kwenye maisha ya kwako, jitie nguvu kwa Bwana. Haleluya! Jitie nguvu kwa Bwana. Umeanza nyumba imekukatisha tamaa mpaka unajiuliza, hivi hili jumba nilijenga la kazi gani? Kama ningejua ningejengaga room mbili tu. Jitie nguvu kwa Bwana, hiyo nyumba inaisha na unahamia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo biashara itainuka tena, hayo maisha yako yatainuka tena, na amani ya familia yako itarudi tena, na neema ya Mungu itaonekana katika maisha ya kwako, na kupona utapona tena. Wako wapi watu wachache wanaosema amina hapa? Haleluya! Jitie nguvu kwa Bwana. Ukituona tuko mpaka leo, tulishakatishoga tamaa, tulishakata tamaa, tulishavunjwa moyo, tulishavunjikaga moyo, lakini ukituona mpaka sasa tumevaa suti blue, tumejitia moyo kwa Bwana. Tumejitia moyo kwa Bwana. Wanadamu wanaweza wakakuvunja moyo, wanaweza kukatisha tamaa, lakini jitie nguvu kwa Bwana. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Sema amina.